Mwenyekiti wa Chadema wa wilaya hii ya Mbeya ni kwamba sisi kwa kitu cha kwanza kabisa hatujatoa kibali cha maandamano hayo na lisifanyike, na likifanyika kwa kweli tutachukua hatua kali sana. Na bahati nzuri tumemuita huyo mwenyekiti mwenyewe wa Chadema wa wilaya, tumezungumza naye, tumemuonya pamoja na viongozi wengine wa Chadema, ambapo kuna tuhuma kadhaa kadhaa ambazo tumezisikia, tumeweza kuwahoji. Lakini tumeagiza vile vile huyu mwenyekiti wa Chadema wa wilaya kama alivyofanya kutangaza maandamano haya Ijumaa, vile vile atumie njia ile ile kutangazia wananchi kwamba hayatakuwepo kwa sababu hayana kibali cha polisi na hayana baraka zote vile vile hata cha chama cha Chadema, kwa sababu kuna baadhi ya viongozi hawana baraka ya maandamano. Kwa hiyo mimi kwa mwisho kabisa ni waombe wananchi wasijiingize katika maandamano hayo, hayatakuwepo. Kila mtu aendelee na shughuli zake. Jeshi la polisi hatujatoa kibali cha kufanya maandamano hayo, na mwananchi yoyote au mtu yoyote ambaye atajiingiza katika maandamano hayo, kwa kweli tutamchukulia hatua kali sana. Tuombe tu tuombe Mbeya yetu iendelee kuwa salama, wasiandamane na jambo ambalo kwa kweli tumeshazungumza, tumeshatoa onyo kwa viongozi wao. Kilichobaki wao ni kutangazia sasa wanachama wao pamoja na wananchi kwa ujumla kwamba maandamano hayo siku ya Ijumaa hayatakuwepo, na jeshi la polisi tutatumia nguvu kubwa kama watathubutu kufanya jambo hilo.
Naam.